Excellencies, heads of state and government, in a very special way, I would like to convey to you all fraternal greetings from Her Excellency Samia Suluhu Hassan, the President of the United Republic of Tanzania.
Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango leo Juni 2 mwaka 2022 ameshiriki mkutano wa Umoja wa Mataifa wa Stockholm unaoendelea nchini Sweden. Katika mkutano huo, viongozi kutoka mataifa mbalimbali duniani pamoja na wawakilishi wa jumuiya za kimataifa wametoa ahadi pamoja na mapendekezo mbalimbali ya namna ya kukabiliana na uharibifu wa mazingira duniani. Akizungumza katika mkutano huo, Makamu wa Rais Dr. Mpango amesema ili kuhakikisha dunia inakuwa salama kwa viumbe wote wanaoishi, hakuna budi kutekeleza kikamilifu makubaliano mbalimbali ya kimataifa ya kukabiliana na athari za uharibifu wa mazingira yaliyofanyika katika maeneo mbalimbali duniani. Aidha, Makamu wa Rais amesema Tanzania imefanya jitihada mbalimbali katika kupambana na uharibifu wa mazingira ikiwemo kulinda misitu ya asili pamoja na juhudi za kitaifa za upandaji miti huku ikienda sambamba na kuhifadhi kilomita za mraba zaidi ya 300,000 ambazo ni sawa na asilimia 32.5 ya eneo lote la nchi kwa ajili ya hifadhi za taifa pamoja na misitu.
The honor to invite His Excellency Philip Mpango, Vice President of the United Republic of Tanzania, to address the international meeting, and I request protocol to escort His Excellency.
Excellencies, heads of state and government, in a very special way, I would like to convey to you all fraternal greetings from Her Excellency Samia Suluhu Hassan, the President of the United Republic of Tanzania, and the people of my country. Also allow me to congratulate the Kingdom of Sweden and the Republic of Kenya for co-hosting this commemorative conference and for the excellent arrangements. Excellencies, the United Republic of Tanzania is no exception to the climatic and environmental challenges that we face in the rest of Africa. The deforestation rate alone is approximately 464,321 hectares annually. Land degradation, pollution, biodiversity loss, and reduction of water sources are already threatening sustainability of agriculture, food security, and hydropower generation. In overcoming these challenges, we have begun to adopt climate-smart agriculture practices, protection of natural forests, and nationwide tree planting, as well as maintaining 307,800 square kilometers as national parks and forest reserves. However, national interventions alone are not enough to end global environmental and climate change crisis generated mainly beyond our geographical borders. Our efforts are also being hindered by limited technological and financial capacities. Excellencies, 50 years have now passed without reaching the agreed targets to end the environmental and climate crisis of our time, and the situation is getting worse. Political will and resolve to take collective action has remained elusive, yet we have reached the tipping point, and this crisis is harming our country disproportionately while we are least responsible for causing it. Excellencies, in response to the prevailing environmental challenges and opportunities, Tanzania welcomes investors to partner with us to provide green technologies, especially targeting at turning organic waste into energy and other byproducts like fertilizers. We further invite researchers from developed countries to work with our local researchers and technology companies to develop appropriate and affordable green technologies to harness our huge solar and wind energy potential. Excellencies, to conclude, let me emphasize that Tanzania firmly believes that in order to ensure that our planet remains a safe place For us all to live and thrive, we the entire humanity must without further delay act decisively and proportionately to implement the international commitments agreed to in Rio, Kyoto, Paris, and Glasgow. I thank you.
I thank the Vice President of the United Republic of Tanzania for his statement. I now have the honor
Chanjo ya korona imetumika kwa usalama na ufanisi mkubwa kuchanja mabilioni ya watu duniani kote. Chanjo zote za korona ni salama, zimejaribiwa kupitia tafiti mbalimbali za kisayansi na zimethibitishwa na Shirika la Afya Duniani na kuidhinishwa na Wizara ya Afya kupitia Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba, yani TMDA. Aidha, chanjo zote zinazoidhinishwa kutumika nchini zimekidhi viwango vya usalama, ufanisi na ubora. Kupata chanjo dhidi ya korona ni njia salama ya kuimarisha kinga ya mwili kupambana na ugonjwa kwa kuzuia maambukizi, kupunguza hatari au makali ya ugonjwa, mfano kulazwa au kuwekewa oksijeni na kupunguza vifo vitokanavyo na ugonjwa wa korona. Kwa wastani, watu ambao hawajachanja chanjo ya korona wapo kwenye hatari ya kifo kutokana na ugonjwa huu mara 10 zaidi ukilinganisha na mtu ambaye amechanja. Kumbuka, kazi ya chanjo ni kuokoa maisha. Unangoja nini? Nenda kachanje sasa.
Ujumbe huu umeletwa kwako na Wizara ya Afya kupitia Idara ya Kinga, kitengo cha elimu ya afya kwa umma.